Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Like, okay, let me read from these guys. Most of them wasanii ukiona, wasanii wengi wanachosapotiana kikubwa ni kupostiana tu kwenye mitandao. Nje ya maisha wasapotiani chochote. Mwanangu, mimi nakwambia kiukweli kabisa, I know the game, right? So I'm just watching them, naangalia, I'm like, okay, cool story. I'm like cool story, you know what I mean? Kwa sababu
Clip ya Chidi Benz ilitembea mitandaoni, lakini pia uliiposti na ukaweka caption pale like unacheka. Labda pia ulielewa nini kutoka kwenye ile video ya Chidi?
That was fun to me. I was like, nilikuwa nacheka, unajua, oh, material yote ilikuwa. Nimependa energy ya Chidi Benz kwanza, first of all. Sababu yangu nimependa energy yake, nimependa ile konki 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 konki. Wanasema sisi, unajua, I love the way Chidi Benz talks, like Chidi is full of energy most of the time. Au sio? Yuko na nguvu nyingi sana, kwa hiyo alikuwa anasema konki konki konki, mara huyu huyu, I love that one. And I was like, okay, this is Chidi Benz. Chidi namjua from way back, au sio? Kwa hivyo kwa sababu ile konki konki konki, I was like, this is real Chidi Benz now. Yani huyu ndo mwenyewe, ndo mimi namjua. Sijasheka kwamba kukejeli, I was like, huyu ndo Chidi namjua. Yani kwamba hii nguvu yake ndio hii anayo. Mimi nini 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 nini, yani Chidi yuko hivyo kitambo, kwa sababu mimi
Huna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa kila kitu ambacho anakufanyia, kwa kila kitu ambacho anakuwezesha kwa siku, kwa kile kidogo ambacho anakubariki nacho. Hata kama hujapata kingi, lakini pumzi inatosha kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku na kukubali kwamba yeye ndiye muweza wa kila kitu. Tumepokea taarifa ambayo sio nzuri sana hivi punde. Ndugu yetu mwenye mchango mkubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, hasa hasa kwenye mziki wa hip hop, mziki wa kufokafoka. Huyu ni maarufu kama Godzilla. Wengi walimuita King Zilla, wengi walimuita King of Salasala Hood. Ameaga dunia leo alfajiri ya saa 11. Kifo chake kimetokea ghafla, ambapo bado uchunguzi unaendelea na taarifa kamili za mazishi yake na taratibu zingine kufuata zitakujia hivi punde. Godzilla ameaga dunia leo tarehe 15, leo tarehe 13 ya Februari 2019. RIP Godzilla, RIP King Zilla, RIP King of Salasala. Mungu ailaze mahala pema roho ya marehemu Godzilla. Amen. Nachokusii tu ni kwamba endelea kuwa karibu na Jicho la Uswazi TV kwa ajili ya updates zingine zitakazokuwa zinafuata, tutakujulisha hapa hapa. Usitoke. Leo tuna huzuni taifa zima kwa sababu msanii ni mchango mkubwa sana kwenye taifa, kwa sababu anaelimisha, ataburudisha na kukonga nyoyo za watu mbalimbali, kutoa matumaini kwa watu ambao wanaelekea kukata tamaa. Kwa hiyo ni msiba wa taifa of course. Cha msingi tu ni kwamba tumwombee marehemu alazwe mahala pema peponi. Amen. Nikukumbushe pia kwamba usiache kukaa karibu na Jicho la Uswazi. Kama ulikuwa hujasubscribe, basi unaweza ukasubscribe sasa Jicho la Uswazi kwa kubonyeza button ya kusubscribe iliyopo chini ya video hii, ukifuatiwa na kengele, basi utapata taarifa zote zozote ambazo zitakuwa zinafuata, hasa hususan ni update za msiba wa ndugu yetu Godzilla. Asante.
like, okay, let me read from these guys. Most of them wasanii ukiona, wasanii wengi wanachosapotiana kikubwa ni kupostiana tu kwenye mitandao. Nje ya maisha wasapotiani chochote. Mwanangu, mimi nakwambia kiukweli kabisa, I know the game, right? So I'm just watching them, naangalia, I'm like, okay, cool story.
I'm like cool story, you know what I mean? Kwa sababu
Clip ya Chidi Benz ilitembea mitandaoni, lakini pia uliiposti na ukaweka caption pale like unacheka. Labda pia ulielewa nini kutoka kwenye ile video ya Chidi?
That was fun to me. I was like, nilikuwa nacheka, unajua, oh, material yote ilikuwa. Nimependa energy ya Chidi Benz kwanza, first of all. Sababu yangu nimependa energy yake, nimependa ile konki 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 konki. Wanasema sisi, unajua, I love the way Chidi Benz talks, like Chidi is full of energy most of the time, au sio? Yuko na nguvu nyingi sana, kwa hiyo alipokuwa anasema konki konki konki, mara huyu huyu huyu, I love that one. And I was like, okay. This is Chidi Benz. Chidi namjua from way back, au sio? Kwa hivyo kwa sema ile konki konki konki, I was like, this is real Chidi Benz now. Yani huyu ndo mwenyewe, ndo mimi namjua. Sijasheka kwamba kukejeli, I was like, huyu ndo Chidi namjua. Yani kwamba hii nguvu yake ndio hii anayo. Mimi nini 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 nini, yani Chidi yuko hivyo kitambo, kwa sababu mimi
Lakini pia Instagram ukafollow ile account ya Jicholauswazi. Godzilla bado ana cha kuongea kuhusu fans. Yeah.
nasema hivi, napenda upendo hapa kazi. Si ni watoto wa Uswazi. Kila siku ukiamka usisahau kuangalia YouTube ya Jicholauswazi. Ngazi kwa ngazi, maadili na adili, chapa kazi, na iko wazi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.